أما والذي.
Endelea kunifuatilia tujue namna ya utekelezaji wa ibada ya haji. Sasa baada ya kunywa maji ya Zamzam, haji ataelekea katika mlima wa Safa, atakwenda kusai. Katika kusai, atakapokuwa anapanda Jabalu Safa, akifika pale atasema hivi, atasoma aya inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albaita au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawaa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Kisha atasoma abda'u bima bada Allahu bihi. Atasoma tena uradi huu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allahu anjaza wa'adahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahda. Akitoka hapo atateremka, atafika katika kwenda katika sa'i mwendo wa kawaida, na huku akimtaja Mwenyezi Mungu, hakuna dua maalum. Akifika katika bendera ya kijani atakimbia mwanamume kiasi ambacho nyayo zionekane, akina mama watatembea mwendo wa kawaida, akina baba mbele mtawasubiri akina mama. Ukifika mbele ya kwenye Marwa utasoma maneno yale yale uliyosoma katika Safa. Utashuka tena, utakuja ukifika upande wa alama ya taa ya kijani utakimbia mwanamume, mwanamke utakwenda mwendo wa kawaida. Ukifika taa ya kijani ya pili utasimama, mtapanda juu ya Safa. Maneno uliyosoma mwanzo wa Safa ndiyo utakayosoma, utakwenda mara saba. Kutoka Safa mpaka Marwa ni moja, na kutoka Marwa mpaka kwenda Safa ni mbili. Kwa hiyo utakuja kumalizia Marwa, itakuwa tayari umekamilisha saa yako. Utakapokuwa umekamilisha saa yako, hapo utakuwa sasa unatakiwa ufanye kitendo kimoja, utatakiwa unyoe ama upunguze. Kama muda wa hija upo karibu, ni vizuri upunguze ili upate fadhila nyingi wakati wa haji. Na ukinyoa itakuwa, kuna watu wengine nywele zetu ni ngumu kuota. Kwa wale ambao nywele zao ni ngumu kuota, ni vizuri wakapunguza ili wapate fadhila kubwa. Mwanamke atapunguza katika kila msuko wake wa nywele kiasi kama kidogo, kiasi msuko wake wa nywele atapunguza mwanamke. Atapunguzwa na mwanamke mwenzake, kama amekwenda na mumewe atapunguzwa na mumewe wakiwa wako chumbani. Kwa sisi wanamume wengine tutakwenda kupunguzwa, kuna maeneo mbalimbali tayari saluni zipo tayari, na tutakwenda tutapunguzwa pale kwa bei mtakayokuwa mmekubaliana na wenyewe. Msimu ule unakuwa ni ghali. Kwa hiyo ukishafanya namna hiyo utakuwa tayari umeshahalalikiwa na umesharudi. Utavaa nguo zako tena, kwa sababu ni umra ile ya tamattu. Utavaa nguo zako na utakuwa ni halali kufanya kila kitu baada ya kutekeleza haya matendo. Hebu twende tukaangalie huko katika namna ya vitendo. Mtazamaji wa Africa TV, hapa tayari nimemaliza, nimeshasali rakaa mbili za Makamu Ibrahim hivi sasa, na nimeshakunywa maji ya Zamzam kama nilivyokuonesha. Hivi sasa ninaelekea kwenda Safa, na ninapokwenda Safa kwa ajili ya kwenda kufanya sa'i, lazima ihramu yangu niwe nimefunika mabega yangu yote mawili. Hivi sasa ninaelekea Safa. Ndugu Haji, hivi sasa ndio ninakwenda kuupanda mlima wa Safa ili nianze tawafu. Hapa nitasoma hivi, abda'u bima bada Allahu bihi. Nitasoma hii aya, nikishaisoma hii aya, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Hapa nikishasoma hii aya nitaelekea kwenye Alkaaba, nitasoma maneno haya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu Yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdah. Nikishasoma maneno haya ndio ninakwenda sasa naanza kutufu. Hapa nasoma uradi wowote tu, dua yote nitakaisoma, dua yote nitakaisoma, dua yote nitakaisoma, ukisoma Qur'ani, ukimtaja Mwenyezi Mungu. Nikifika hapa kwenye bendera ya kijani, mwanamume nitakimbia namna hii. Nikifika hapa nitapumzika hapa. Hapa nitakuwa nitatembea mwendo wa kawaida, lakini mwanamke atatembea mwendo wa kawaida. Nitakwenda moja kwa moja taratibu nikiwa ninasoma dua ya aina yoyote. Nitasoma Qur'ani ama nitamswalia Mtume sala salama au nitaleta istighfar. Hii nikishafika hapa, hapa ni Marwa. Nikishafika hapa Marwa, hii inahesabika ni moja. Nitaelekea kwenye Alkaaba tena, nitasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdah. Halafu narudi tena, nakwenda naelekea, nakwenda tena hapa, nitasoma dua yoyote, hakuna dua maalum hapa. Ninakwenda, nikishafika hapa kwenye bendera ya kijani, taa la kijani, nakimbia. Mwanamume atakimbia, mwanamke atakwenda mwendo wa kawaida. Na hapa nakwenda tena, nitaleta dua yoyote tu ninayokwenda, nitakwenda kama kawaida. Unasoma dua yoyote ndugu haji. Nikifika hapa tena nitaelekea, nitasoma inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Nitasoma uradi ule ule, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdah. Ninarudi tena hapa, nitakuwa nasoma dua ya aina yoyote. Akina mama wanatembea mwendo wa kawaida na akina baba wanatembea mwendo wa kawaida, lakini nitakapofika hapa kwenye taa ya kijani, akina baba watakimbia na akina mama watakwenda mwendo wa kawaida, na akina baba watasubiri akina mama hapa. Akina mama watatembea mwendo wa kawaida. Mimi nikifika hapa kama mwanaume nasubiri akina mama ambao watakaonifuata hapa. Wakishafika hapa na kwenda nao taratibu na kwenda mpaka Marwa. Hapa ninakwenda Marwa, nakwenda Marwa. Hii ni ya ngapi hii? Hii ni ya tatu. Hii ni ya tatu. Nikishapanda juu ya Marwa tena hapa naelekea hapa, ninasema inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Nitarudia tena ile tena, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdah. Hapa nitashuka tena, hii ninakwenda ni ya nne, nakwenda ni ya nne, naelekea tena Safa, nakwenda mwendo wa kawaida na kina mama wanatembea mwendo wa kawaida. Kwenye taa ya kijani hapa nitakimbia, nitakimbia. Nikifika hapa nitatulia na akina mama watakuja watanikuta hapa, nitakwenda nao. Hii ni ya nne, nakwenda moja kwa moja, nakwenda kufika katika mlima wa Safa. Maneno yale yale niliyosoma nitayarudia tena. Bismillah, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Alafu nitasema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdah. Ninakwenda tena, hii ni ya tano, nakwenda mwendo wa kawaida. Utasoma dua yoyote, muombe Mwenyezi Mungu chochote unachotaka, mdhalilikie Mwenyezi Mungu chochote unachotaka, swalie Mtume. Hapa nitakimbia tena, wanaume wote wanalazimika wakimbie kiasi ambacho nyayo zionekane. Wanawake watatembea mwendo wa kawaida. Wakifika hapa watatembea wote mwendo wa kawaida, wanamume na wanawake. Utakuja utasoma uradi wowote, utaomba dua yoyote, utamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapanda tena hapa Marwa. Hii ni ya ngapi? Hii ni ya tano.
Unaelekea tena Al-Kaaba, unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah mpaka mwisho. Ukishamaliza unashuka tena. Hii inakwenda ni ya ngapi? Hii inakwenda ni ya sita. Hii inakwenda ni ya sita. La, nasoma uradi wote, dua yote. Nikifika hapa mwanamume natakiwa nikimbie kiasi ambacho nyayo zionekane hivi. Akina mama watatembea mwendo wa kawaida. Ni makosa mwanamke kukimbia. Utatembea mwendo wa kawaida, utakwenda hii ni ya sita, na kwenda hii ni ya sita, na kwenda Safa, omba dua yoyote, taje Allah, salie Mtume sallallahu alaihi wasallam, alete fikri. Ukifika hapa unaelekea tena au kwenye Al-Kaaba, unasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, na unaweza ukasoma ile inna safa wal marwa min sha'airillah. Ukimaliza hapo unarudi tena, unakwenda nakwenda hapa, nakwenda kumalizia ya ngapi? Ya saba na ya mwisho. Unakuwa unasoma dua yoyote hapa. Ukifika hapa nakimbia, nakimbia, nakimbia mpaka hapa. Wanawake watatembea mwendo wa kawaida, na wanamume tuliokuja pamoja na akina mama tunalazimika tukifika hapa tuwasubiri akina mama watembee taratibu ili waje taratibu. Tutakwenda moja kwa moja, tushaungana na akina mama, tunakwenda moja kwa moja taratibu. Kila mmoja anamuomba Allah, anamtaja Allah, anamdhalilikia Allah, anataja shida zake Allah. Tukifika hapa, hii ni ya saba, unaelekea. Ina maana hapa nimemaliza. Hapa nimemaliza ya saba. Baada ya kuwa ya saba nimemaliza, kinachobakia hapa sasa, ina maana hapa tayari kilichobakia mimi ninakwenda kunyoa nywele. Nakwenda kunyoa nywele. Ina maana ni umra nimemaliza sasa. Nakwenda kunyoa nywele. Baada ya kuwa nimemaliza umra, au vile vile kitendo hiki kitakuwa cha haji, namaliza haji, nakwenda kunyoa nywele. Ina maana nywele zangu nitazinyoa lini? Tutakuja kuzinyoa hapo tarehe 10 ndipo tutakapokwenda kunyoa. Lakini hapa tawafu, yani sa'i nimemaliza, kimebakia kitendo kimoja tu nikifanye, ambacho ni kunyoa ama kupunguza. Na huku kunyoa, kwa sababu hija ipo karibu, ni vizuri nikapunguza ili niweze kunyoa nywele zangu tarehe 10. Nikitoka hapa nitakuwa nimemaliza, naelekea sehemu kwa ajili ya kwenda kukata nywele zangu. Na nywele unaweza ukaenda ukakata hoteli, kwa sababu bado mpo Maka. Utakata katika maeneo ambako kuna mahalaq, kuna wale mababar ambao kazi yao ni kukata nywele. Kwa hapa tunakuwa tumeishia hapa, kilichobakia ni kukata nywele. Na hapo ukishamaliza kukata nywele, ina maana tayari matendo yako yote yametimia na umehalalikiwa kujipaka manukato, kunyoa nywele, kukata kucha. Na kama mtu amekwenda na mkewe, amehalalikiwa kufanya na kila kitu, kuhudhuria harusi, kupeleka posa au kuomba posa. Jambo lolote lilokuwa limekatazwa linakuwa limehalalishwa. Unarudi katika wakati wako, isipokuwa kwa wale ambao waliokuja, wale ambao wamefanya haji ya Qiran na Ifrad, wao watabakia katika ihram zao mpaka siku ya pili ama siku ile ile watakapokuwa wanakwenda Mina, wao watakwenda kuivua ihram yao siku ya tarehe 10. Tumeshaona namna ya kusai. Kusai maana yake ni nini? Kusai ni kutembea mwendo ambao kama alivyotembea Mama Hajar. Kwa nini Waislamu au mahujaji wanafanya sa'i? Wanapokuwa wanafanya sa'i na kukimbia pale ni kuonesha na kumuunga mkono namna gani Mama Hajira alivyokuwa anaona huruma maskini, kumuonea huruma mwanae Ismail, kwa maana ya kwamba mwanamume au mwanamke wanatakiwa wawe na huruma kwa watoto wao, kama Mama Hajira alivyoona mwanae maji yamekwisha na pale ni jangwani, hakuna msaada wowote, akawa anahangaika huku na huku, akifika pale anakimbia, akifika pale anakimbia. Na Safa ni nini na Marwa ni nini? Safa ni mlima ambao upo mpaka sasa, na bahati nzuri serikali ya Saudia hivi sasa wameuingiza ndani ya vioo, unaonekana. Na Marwa ni mlima ambao uko chini na umemwagiwa kama urojo hivi sasa, kwa sababu watu walikuwa wakipanda pale juu wanaumia. Kwa faida yako mtazamaji wa Africa TV na mahujaji, kutoka Safa mpaka Marwa umbali wake ni mita 395. Kwa wale ambao hatuna mazoezi, kwa kweli huwa unamuona mtu anahema kabisa, kwa sababu katika kule kukimbia, Mtume alipofika katika bendera ile alama ya kwanza ya kijani alikimbia mpaka nyayo zake zikaonekana.
Alipofika katika alama ya kijani ya pili akasimama. Kwa sisi ambao hatuna mazoezi, utamkuta mtu ana hema, lakini ni sehemu ya mazoezi na ni sehemu ya dawa. Pale omba chochote unachotaka, mswali ya Mtume swalla salama, lete dhikri, lete istighfar, soma Qur'ani. Kila mmoja ataje shida yake kimoyomoyo. Kila utakapopanda katika Safa, kila utakapopanda katika Marwa, kila utakapokuwa umepanda Safa, kila utakapokuwa umepanda Marwa. Na tayari vile vile tumeonyesha namna ya kunyoa na utaona namna watu wanavyonyolewa pale. Na hapa tutakuwa tunamaliza. Nadhani tukitoka hapa tutakwenda katika sehemu ya kipindi chetu cha saba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
والذي.